Nimekuwa kimya kwa sababu nyote mnatambua kilichokuwa kinaendelea kwenye majimbo yetu hususan hapa North tangu mwezi wa 4 wa 5 ambapo kulikuwa kuna wimbi la madiwani wengi na hususan madiwani wa Chadema kujiuzulu kwa sababu ambazo zimekuwa zikidaiwa ni kumuunga mkono Rais Magufuli na hivyo wakaamua kujiuzulu. Kwa hiyo imetusumbua kwa muda tukijiuliza hasa ni nini na tukijaribu kuangalia hivi kweli hawa watu wanajiuzulu kwa sababu wanataka kumuunga mkono rais ama kuna kitu kingine ndani yake. Kwa nilivyokuwa hapa wakati wa bunge la bajeti nikiwa niko likizo, tulianza kufuatilia mwezi wa 5 mwaka huu mpaka leo hii mwezi wa 9. Hii kazi tumeifanya kwa miezi 4 na nikisimamia mimi mwenyewe ya kufanya uchunguzi wa kina kujua haswa ni nini kinachofanya madiwani wetu wajiuzulu, ambao walianzia kwenye halmashauri yangu ya Meru, baadaye wakaenda Arusha jiji, baadaye wakaenda Hai, baadaye tukasikia iko Monduli na Iringa. Ndugu zangu waandishi wa habari wa Tanzania kwa ujumla, imekuwa ikizungumzwa kila siku kwamba madiwani wanajiuzulu ili kumuunga mkono rais. Leo nimeita hapa ili kuwathibitishia pasipo shaka kwa madiwani ambao wamekuwa wakijiuzulu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa madai ya kumuunga mkono rais, sio kweli hata kidogo. Wamekuwa wakijiuzulu wakiunga mkono rushwa. Kwa nini nasema hivi? Naomba nirudie. Wamekuwa wakijiuzulu kuunga mkono rushwa kwa sababu wapo baadhi ya wateule wa rais ndani ya mkoa wetu wa Arusha na ndani ya wilaya zetu ambao wamekuwa ndo vinara wa hili zoezi, na biashara hii imefanyika kwenye ofisi za umma. Naomba nirudie tena, na huo ushahidi nilionao nimeufanyia kazi ndani ya ofisi za umma, ofisi za serikali. Kwa vyombo vitakapokuwa tayari, jana nimesema rais akihitaji, niko tayari kukutana na yeye, niko tayari kukutana na mkurugenzi wa TAKUKURU, niko tayari kukutana na IGP Simon Sirro, niko tayari kukutana na DCI, niko tayari kukutana na mkurugenzi wa usalama wa taifa kuonyesha ushahidi usiotia shaka. Na naomba nirudie, endapo ushahidi huu utaonekana kwamba sio ushahidi wa kweli, kwamba watu wananunuliwa, niko tayari kujiuzulu ubunge wangu hata kesho, niko tayari. Yaani endapo kuna mtu atajitokeza kubisha katika hao wateule wa rais hao walioko kwenye wilaya zetu, mkoa wetu, na nyinyi waandishi wa habari mnaruhusiwa kuuliza kama yuko yeyote ambaye anaweza kubisha kwamba sio kweli kwamba watu hao hawajawanunua kwa rushwa, mimi nitathibitisha, na kama nikishindwa kuthibitisha nitaachia ubunge. Niko tayari.
Niseme tu kwamba katika ushahidi huo kama ambavyo amesema mheshimiwa mbunge, uko ushahidi wa bila shaka ni nani aliyekuwa ana ratibu swala la kuchoma shule katika mkoa wa Arusha, na nyewe ni mashuhuda kwamba lile swala lilikuwa ni swala sensitive sana. Ulitarajia polisi na intelijensia yao ijue nani alikuwa anafanya hilo. Katika ushahidi tulionao imebainika kinaga ubaga nani waliokuwa wanafanya hii kazi kwa ajili ya kumhujumu mkuu wa mkoa aliyekuwepo. Tumesema sio rahisi hata siku moja sisi kusema tu, mheshimiwa mbunge anasema nataka kumwona rais nimkabidhi ushahidi, na haitakuwa siri kama ambavyo yeye alikuwa kwenye masuala yote ya makinikia alikuwa anafanya public. Jambo hili tunataka tulifanye public, iwekwe projector hapo, aone wateule wake, kazi ambazo walikuwa wanazifanya za kununua madiwani, wanavyojadili rushwa.
Na biashara hii imefanyika kwenye ofisi za umma. Naomba nirudie tena, na huo ushahidi nilionao nimeufanyia kazi ndani ya ofisi za umma, ofisi za serikali. Kwa vyombo vitakapokuwa tayari, jana nimesema rais akihitaji, niko tayari kukutana na yeye, niko tayari kukutana na mkurugenzi wa TAKUKURU, niko tayari kukutana na IGP Simon Sirro, niko tayari kukutana na DCI, niko tayari kukutana na mkurugenzi wa usalama wa taifa kuonyesha ushahidi usiotia shaka. Na naomba nirudie, endapo ushahidi huu utaonekana kwamba sio ushahidi wa kweli, kwamba watu wananunuliwa, niko tayari kujiuzulu ubunge wangu hata kesho, niko tayari. Yaani endapo kuna mtu atajitokeza kubisha katika hao wateule wa rais hao walioko kwenye wilaya zetu, mkoa wetu, na nyinyi waandishi wa habari mnaruhusiwa kuuliza kama yuko yeyote ambaye anaweza kubisha kwamba sio kweli kwamba watu hao hawajawanunua kwa rushwa, mimi nitathibitisha, na kama nikishindwa kuthibitisha nitaachia ubunge. Niko tayari.
Niseme tu kwamba katika ushahidi huo kama ambavyo amesema mheshimiwa mbunge, uko ushahidi wa bila shaka ni nani aliyekuwa ana ratibu swala la kuchoma shule katika mkoa wa Arusha, Na nyewe ni mashuhuda kwamba lile swala lilikuwa ni swala sensitive sana. Ulitarajia polisi na intelijensia yao ijue nani alikuwa anafanya hilo. Katika ushahidi tulionao imebainika kinaga ubaga nani waliokuwa wanafanya hii kazi kwa ajili ya kumhujumu mkuu wa mkoa aliyekuwepo. Tumesema sio rahisi hata siku moja sisi kusema tu, mheshimiwa mbunge anasema nataka kumwona rais nimkabidhi ushahidi, na haitakuwa siri kama ambavyo yeye alikuwa kwenye masuala yote ya makinikia alikuwa anafanya public. Jambo hili tunataka tulifanye public, iwekwe projector hapo, aone wateule wake, kazi ambazo walikuwa wanazifanya za kununua madiwani, wanavyojadili rushwa.
Mwisho wa habari za biashara kutoka SK Vlog Africa. Tafadhali mshirikishe na rafiki.